Ukisema mwaka huu nataka kuolewa, mbingu zinajua anataka kuolewa. Ujue unapotaka kuolewa lazima ujiandae. Kwa sababu nasema mimi nataka kuolewa nikawe mke wa mtu na yule akawe mume wa mtu. Kuna vitu unaamua kuanza kuviacha ulivyokuwa unaviishi vinavyosababisha usionekane unaweza kuwa mke. Lazima ujue. Kuna ile michezo yako mibovu ambayo mtu mwingine akikuangalia kuona ufai, unataka uiache. Ongea yako ulikuwa unaongea mpaka mwingine alikuwa anasikia kero, unataka uiache. Ulikuwa unategea nyumbani kupika pika, unatakiwa aache kutegea uanze kupika, maana kule utatakiwa ukapike pia. Ulikuwa unategea kufua, unatakiwa uanze kujifunza kufua, uache ile tabia ya kutegea kufua. Unatengeneza mazingira ya maandalizi yako. Mbingu zinaanza kuangalia, ameanza kujiandaa, amezamiria kweli. Wanaanza kufuatilia pointi ya mwisho itakayokupa sasa uende unakotaka kwenda. Ukikaa mbele za watu waliokuzidi umri, unachukuliaje? Awe mwanaume awe mwanamke, unaongeaje nao? Sababu hiyo bado Mungu anapima. Anakukuta mbele ya watu wazima unaongea nao kama wewe uko sawa nao. Mungu anasema bado siwezi kuruhusu mwanaume akakaa kwa hapa. Watakuja watu wazima, huyu ataanza kujibizana nao. Umenielewa? Kwa sababu kwenye ndoa hamnaga kizungu wala kisasa, labda kwa wazungu. Lakini katika ya Afrika yetu ina kanuni moja. Jinsi mtu anavyojiheshimu ndivyo anavyokwenda kwenye hatua nyingine. Jinsi mtu anavyokuwa hajiheshimu ndivyo anabaki kwenye hatua zake zile zile. Na asiyejiheshimu huwa hapati mpenyo wa kibali. Maana anayejiheshimu huheshimika. Haleluya.